Kama ilivyozungumzwa na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuna wageni wengi wanaokuja kujifunza, lakini wanachojifunza sisi tunachokisimamia hatukijui ipasavyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo tumepata fursa ya kile ambacho watu wanakuja kujifunza na sisi kukijua vizuri. Kwa hiyo ninaamini kwamba wataalamu wetu watatupitisha vizuri na kuhakikisha kwamba na sisi biashara hii ambayo sisi tumekuwa tukifanya sisi wenyewe tunaifahamu vizuri na ipasavyo, na kuhakikisha kwamba wale wanaokuja wakiuliza maswali basi tunayo baadhi ya mambo ya kuwaeleza kama diwani, kama mtaalamu wa halmashauri ambaye sio wa idara husika, na wewe una uwezo wa kuzungumza kuhusu biashara hii ambayo ni kubwa na kwa sisi ni ya mfano kwa taifa letu.
Kujengeana uwezo ili tujue hii biashara ilianza lini, ina utaratibu gani, tunavunaje, tunafanyaje biashara na kadhalika. Sasa kama alivyosema mkurugenzi, tumeanza kwa ajili ya mafunzo, ni kujengeana uwezo na hatutaishia hapa, yataendelea. Na ndio maana kwenye maelezo yake mkurugenzi alisema baada ya sisi waheshimiwa madiwani na wataalamu au CMT kuendelea kupata mafunzo haya, wiki ijayo mafunzo yataendelea kwenye ngazi zingine ukiwemo ukuu wilaya pamoja na mkoa. Lengo tu ni kujengeana uwezo ili tujue shughuli tunayoifanya.
Halmashauri itaingiza misitu kama mitatu, msitu wa Kamba, Tonge Mashariki na Magharibi, na makadirio ya haraka haraka ni kuvuna zaidi ya bilioni 60. Halmashauri ikipata bilioni 60 ni heshima kubwa kwa halmashauri, lakini ustawi kwa wananchi ambao wananufaika zaidi kwa kuwa ndio walezi na wasimamizi na watunzaji wa misitu inayowazunguka. Ndio maana tukasema ikitokea kila mdau akajielekeza kwenye kuisimamia misitu hii, ni uhakika tutaendelea kuwa halmashauri ya watu kuja kujifunza. Ndugu washiriki mafunzo, baada ya kusema hayo mengi, naomba nitamke mafunzo haya ya siku hii nimefunga rasmi, na Mungu atujalie sote. Asante.
Naitwa Amina Hassan Rumbwe, ni diwani wa viti maalum tarafa yetu hii ya Kabungu. Lakini nitoe shukrani kubwa kwa ofisi ya makamu wa rais kwa ajili ya kutengea fedha za urejeshaji wa mazingira. Ziara yetu sisi kama madiwani tumejifunza vitu vingi. Kwanza tumejifunza kutunza misitu na kuilinda pia, kwa sababu tumeona miradi mingi ambayo imetekelezwa kutokana na miradi yetu hii ya hewa ukaa.
Mimi kwa majina naitwa Agostino Sadiki Methi, ni diwani kutoka kata ya Ilangu. Kimsingi tumefanya ziara kama baraza la madiwani kutembelea na kujionea mafanikio ya matumizi ya fedha za hewa ukaa. Kwa kawaida sisi ni madiwani ambao halmashauri inatekeleza miradi hii, lakini hatoki wote kwenye kata zile ambazo zinatekeleza miradi ya hewa ukaa. Kwa mfano kama unavyofahamu, hewa ukaa inatekelezwa katika vijiji 8 katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Lakini sasa sisi tunatoka kwenye vijiji zaidi ya 52. Sasa huwezi kusema kila diwani anajua kinachoendelea. Sasa hii tuweze kuthibitisha kwamba matumizi yanayofanyika kule ni mazuri na ni sahihi na fedha zinazotengwa tuzifanye kila matokeo mazuri, lazima tuje tuone. Kwa ndio sababu ambao tumefanya hii ziara. Madiwani wenyeji wanatusindikiza, lakini madiwani ambao sio wa kata hizi ni wengi ambao tunatoka kwenye kata nyingine kwa ajili ya kuja kujionea hii miradi.
Naitwa Deusi Luziga, ni afisa mipango Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Wilaya ya Tanganyika kwa ujumla imenufaika na miradi ya kaboni ambayo ilianza kuingia kwenye halmashauri mwaka 2018 na mpaka tunavyoongea sasa hivi jumla ya bilioni 22.5 zimeshapokelewa na bilioni 18 zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo na miradi mbalimbali nafikiri tumeitembelea, tumeiona ambayo imeshakamilika na inaendelea kutumika. Kuna vyumba vya madarasa visipopungua 52 tayari vimekamilika ambavyo vina thamani ya milioni 917 vimekamilika. Kuna kituo cha afya ambacho nacho tumetembelea leo kina thamani ya milioni 168 ambazo zimetumika na kinaendelea kukamilisha miundombinu. Lakini tuna ofisi tatu zimekamilika za watendaji wa vijiji, wanaishi kwenye ofisi pamoja na nyumba.
Lakini tuna zahanati 6 zimekamilika. Hizi zahanati zimegharimu bilioni 1 milioni 641. Hizi zahanati zimekamilika katika vijiji 6, zimekamilika na zinatumika. Kwa kweli ni fahari kubwa, zimewapunguzia wananchi usumbufu wa kutembea umbali mrefu kufuata huduma. Kwa kweli mradi wa carbon una manufaa makubwa. Kwa hiyo tunasihi wananchi waendelee kulinda misitu, kwa sababu tunaendelea kutanua misitu ambayo itaingia kwenye mikataba ya carbon kwa ajili ya kuongeza mapato zaidi, kuleta manufaa zaidi kwa wananchi.